Kuna hawa wanaume wa aina hii ambao nitaenda kuwataja, kama na huko kwenu wapo, sogea tujadiliane, tujue hawa viumbe wanataka nini. Yaani kama na wewe ushawahi kukutana na hiyo scenario au huko kwenu ushawahi kuwaona au ishawahi ku happen kwa rafiki yako, kwa mtu wako wa karibu, sogea hapa tujadili, tujue hawa wanaume wa aina hii huwa wanataka nini. Unakuta mwanaume kakutongoza yeye, katumia muda, katumia pesa, katumia watu wako wa karibu, katumia kila namna, kakupeleka dates mbalimbali akiwa anakutaka, anakupa ahadi kede kede kwamba wewe ndo mwanamke anayemhitaji kwenye maisha yake. Tena ukute hapo wewe ni mwanamke mpambanaji, uwi anakusifia, napenda wanaume wa aina, wanawake wa aina yako, wanawake wanaopambana, bla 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 bla. Anakusifia kana kwamba hajawahi kukutana na mwanamke kama wewe toka azaliwe. Anakufanya umpende, anakulaghai, anakufanya umpende kiasi kwamba uone wanaume wengine huku wote ni nguruwe pori. Una concentrate na yeye, unawekeza hisia, akili, mwili, kila kitu, yani una risk kila kitu ili uwe na yeye. The moment umeanza kumuonyesha unampenda, umekubali yeye ndo mwanaume wa maisha yako, yani unaanza kumpenda wewe hapo ndo anaanza kukufanya sasa wewe uanze kumhangaikia kama vile wewe ndo ulimtongoza. Hivi hawa wanaume huwaga wanataka nini? Wewe ndo unaanza kuforce mawasiliano, wewe ndo unaanza kuforce dates, wewe ndo unaanza kuforce kuonana naye, wewe ndo unaanza kuforce kushiriki naye tendo. Yaani kila kitu about nyinyi wawili ni wewe ndo unaforce. Hii ni kwa wanaume wengi sana. Sijajua kama kuna wengine hawana hizo tabia mbaya, lakini hiyo ni tabia mbaya sana. Hiyo ni manipulation. Mna manipulate wenzenu. Na ukijitahidi useme nianze kumsahau, ni move on na maisha yangu, ni mwachane na huyu mtu, anarudi. Love bombing, sijui ndo zinaitwa love bomb. Anakulove bomb, unarudi. Ukirudi, yani wewe kuanzia, yani hayo mahusiano wewe ni shege tu ndo unaonyeshwa shege. One, I mean Januari to December, Jumatatu mpaka Jumapili anakuonyesha shege. Hataki kukuachilia uendelee na maisha yako, lakini pia hataki kukupenda kama ambavyo alikuwa anakupenda mwanzo na ahadi kede kede. Huwa mna matatizo gani wenetu? Hem, tuelezeni. Kwa nini kama mtu ulikuwa hutaki kuwa naye kwenye mahusiano unamwahidi ahadi kede kede, eh? Na kwa nini kwanza unaanza kumuonyesha mtoto watu maupendo ambayo hajawahi kuyaona, ana fall in love afu unamtelekeza? Hiyo ni tabia mbaya.